Feriche Mashauri champion. Kwanza hongera kwa fight nzuri, kiwango chako, jina lako na ubora wako tumeshuhudia ukipigana na changamoto mpya, vijana wanaingia kwenye game hawa. Umepoteza fight, kwanza matokeo unakubaliana nayo ama unakataa? Kama unakataa kwa nini? Na kama unakubali kwa nini?
Kwanza kabisa kabla sijazungumzia changamoto na issue ya fight, kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa uzima alionijalia mpaka sasa hivi. Nipende kuwashukuru waandaaji wa hii fight. Nipende kumshukuru kaka yangu Kisua kwa support yake kubwa. Nipende kumshukuru kocha yangu Kanda Kabongo kwa kunisimamia na kunipa maandalizi mema. Katika hii fight ambayo nimeifanya leo au nimepigana leo, kwa upande wangu mimi naona nimenyimwa haki. Sawa. Nimenyimwa haki kivipi? Hata watazamaji pia wameona. Tumecheza raundi 6. Ninaweza nikasema raundi ya kwanza na ya pili labda nimepoteza. Lakini kuanzia raundi ya 3, ya 4, ya 5, ya 6 mimi nimecheza na nimescroll vizuri hata tukirudia. Ila tunaomba niwaombe serikali au uongozi commission wajaribu kuangalia wanazingatia nini hawa majaji, wanazingatia nini, vigezo gani mtu kumpa ushindi wakati kapigwa. Na hii je, inatujengea nini sisi wapiganaji? Je, vipaji vyetu tuvididimize au tuvipandishe? Maana kama unamnyima mtu ushindi, ina maana yake hawezi kuendelea mbele, anavunjika moyo. Unaona, hatuwezi kufanya vitu ambavyo viko bora wakati ukifanya kitu bora hupewi wewe ubora wako, anapewa mtu ambaye haonyeshi kitu. Sasa hii ni nini? Hicho ndio kilio changu basi.
Hawa ni bondia namna gani? Binti mdogo umepigana naye, ni bondia namna gani ulivyomuona?
Sinaga tabia ya kumdharau bondia kwa sababu huu mchezo kila mtu kafanya mazoezi na naamini yeye kafanya mazoezi. Kafanya mazoezi, lakini yeye Hawa akitoka ukimuuliza kutoka moyoni mwake anafeel nini kuhusu huu ushindi? Hata pale alipokuwa anatangazwa ushindi hakuwa kama yeye kashinda, hakutegemea kama anashinda. Mimi naomba hili swali mumuulize Hawa, je, huu ushindi wewe unaukubali kutoka moyoni mwako au umeukubali kwa sababu umeshapewa na majaji? Hivyo
Amesema kwamba yeye alijiandaa kupiga KO. Yeye pia hajaridhika na matokeo aliyopata kwa maandalizi yake, alikuwa anakuja hapa na kukanda KO, anaondoka zake nyumbani. Wewe unasema ushindi wake una wasiwasi nao, yeye anataka KO.
Hebu mimi ningeomba kumuuliza kama alikuwa ameandaa KO, basi nahisi kungekuwa kuna ngumi hata angepata knockdown. Mimi sikuandaa KO kwa sababu KO ni automatic inakuja, huwezi kuitrainia. Sawa, KO automatic inakuja baada ya kumwona labda mpinzani wako kuna sehemu ambayo hajajigadi, ukampiga ikawa target na ndio ikamdondosha. Je, yeye kuna ngumi gani ambaye kanipiga kali hata ikaniumbisha? Hakuna. Sasa kama hakuna, asijipe uzuri wakati bado si bora. Bado kwanza, kama hii safari ndo kaianzisha, basi atakutana na vyama, na kama yuko tayari, mimi hata kurudia naye naweza kurudia naye hata asiponilipa, alafu aone je, atanipiga hata knockdown au atafikisha hata raundi ya 3. Mimi naamini hivyo.
Asante sana.
Haya.